Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah.
Tukiwa kwenye msiba maeneo ya Mikocheni, msiba wa mke wa meneja BABUTALE, tumekutana na moja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa jamii, naye anaitwa Uchebe. Bro, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Poa poa, nakuona tumekuona kwenye msiba hapa. Kwanza unaweza ukauzungumziaje kwanza huu msiba ambao umeonekana kushtua watu wengi sana?
So naweza kuzungumzia kwa sababu ni moja ya familia. Unajua unapoenda kuoa haijalishi umeenda kuoa upande gani. Kwa hiyo nimeenda kuoa katika familia tofauti kwa sababu mimi hata mahari yangu nimeipeleka kwa BABUTALE na yeye ndo alikuwa amepokea. Na hata ndoa yangu yeye ndo amesimamia. Alikaa na Shilole almost mwezi mmoja mpaka kunifanyia hatua ndoa yangu kamilika na mambo mengi katika familia yangu bana. Mimi na mke wangu BABUTALE ni kiwango kikubwa sana, yupo pamoja na mke wake. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu. Hata kuna mambo kibao kitokea katika familia, mke kama mke alikuwa anasimama sana mke wangu Shishi. Na mitihani kibao ambayo ikitokea anamshawishi vitu vizuri kwamba anamwambia Shishi, mitihani ipo, unajua sisi kwenye ndoa. So ni mtu ambaye akikaaga naye anamwambia awe na stara, awe na ustahimilifu. Hata nakumbuka mara mwisho anamwambia kuhusu alipopata mtoto, ile siku tukawa tunafanya dua hapa, akamwambia Shishi usijali, na wewe utakuja kufanikiwa, utapata mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anampa vitu vizuri tu inshallah. Yeah.
Ni moja kati ya msiba ambao kama nilivyoeleza hapo awali umeshtua watu wengi, lakini wewe ni moja pia kati ya watu ambao unasema ni mtu wa karibu kabisa wa familia, sababu BABUTALE aliweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukamzungumziaje kwa kifupi Shamsa marehemu kwa kifupi, kutokana na vile alivyokuwa akiishi na watu na
So mimi nikazungumza kwa mimi siwezi kuzungumza sana, lakini the way alivyokuwa anasimamia shughuli yangu alinipambania sana, alinipambania sana. Hata tukigombana muda mwingine na mke wangu, mtu ambaye akikaaga yani aje kumpotosha, lakini Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi, amfanyie wepesi sana. Alisimama sana katika ndoa yangu. Kwa sababu mitihani ilikuwa ni mingi sana.
Msiba huu umeonekana kwamba mastaa wengi sana wameweza kuguswa na kwa ile aina yake. Tumeona mastaa wengi sana wameweza kuguswa na aina yake. Unahisi ni kwa nini msiba huu umekuwa umetake mind za watu wengi sana, sasa mastaa wa Tanzania?
Haijalishi yote kwenye mastaa, lakini inategemea na mtu alikuwa anaishi naye vipi. Kila mtu alikuwa kuja kwa upande wake. Mimi upande wangu ulikuwa ni mkubwa, baada ya kuja kumuoa mke wangu ndio ulikuwa uhusiano mkubwa sana. Kama familia kuna vitu vingi ambavyo vinakuja vinakuwepo, na mimi moja miongoni kama mume wa Shilole kwa nahudhuria vitu kama hivyo, lakini kwamba naumiza. Naumiza, hamna kitu kibaya mtihani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama kuondokewa mke au mume, mtihani.
Kwa kifupi unaweza ukazungumziaje, kwa sababu ndio hivyo ameshatutoka Shamsa, lakini pia kuna watoto ambao amewaacha, amemwachia BABUTALE. Unaweza ukazungumziaje kwa kipindi hichi ambacho BABUTALE atakipitia?
Naamini kwa sababu siwezi kuzungumza kwa sababu kanizidi vitu vingi, lakini naamini kwa uwezo wa Allah atapambana, lakini ana wakati mgumu. Sheikh asikwambie mtu kuondokewa na mtu ambaye unalala naye, ambaye ukifanya jambo lake la ndoa Allah anakulipa, alafu leo hayupo, hata kama utapata lakini sio kama yule. Ni mtihani sana. Kila Mwenyezi Mungu inshallah atamfanyia wepesi, kwa sababu kama alisimamia ndoa yangu mimi, basi inshallah naamini Allah atamtia afueni, atasimamia na vitu vingine mbele.
Umetudokezea hapa kwamba alikuwa anamshauri mke wako ambaye ni Shilole kuhusu njia za kupata mtoto ama kupata mtoto. Na unaweza ukatueleza labda mafanikio yale kutokana na ushawishi wake ambao alikuwa akimshauri mke wako yamefikia vipi na yanaendeleaje sasa hivi?
Alikuwa anamwambia basi wewe alivyopata yeye mtoto. Unajua mwanamke ataweza kaa mwenzie katangulia kupata neema alafu yeye akachelewa. Kwa ni mtu ambaye anamwambia, anampa tu usia kwamba subira, inna Allah masabirina, na yeye utapata inshallah, utamzalia Uchebe, kwa sababu hata mume mwenyewe anategemea na vitu vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakaa naye anazungumza vitu vizuri sana. Sana sana, yani sio kidogo. Yani hata mara mwisho mimi siku ya kwanza kabisa naifunga ndoa yangu kuja katika nyumba hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye basi tu Allah amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Shilole yupo hapa.
Yeye alikuwa alialikwa kidogo na nani? Mheshimiwa Jokate na Mheshimiwa Rais katika moja ya miongoni wa jambo lao, lakini ameshalimaliza, naona iko njiani atakuja. Yeah.
Na jambo hili lilivyokuwa limepata taarifa asubuhi, kila mtu kuweza kupata hizi habari, kwa upande wako na Shilole, kitu gani ambacho Mlihisi asubuhi baada ya kusikia taarifa hizi kwa mara ya kwanza?
Taarifa hizi mimi mke wangu alinitumia asubuhi, mara aliamka leo alfajiri kuwahi kule kwa Mheshimiwa Rais. Mimi aliniacha akanipa taarifa hizo, nisiwe muongo, nilikuwa naelekea gereji hivyo kufungua duka. Ilinitatiza sana, mida ya saa moja moja hivi alinitumia. Kabidi nisende ofisini, ikabidi nigeuze, nikawa nimekuja hapa mpaka dakika unavyoniona tunahangaikia vitu hapa.
Sasa mimi naweza kusema tumalize hapa, lakini neno la mwisho ambalo unaweza ukampa faraja labda BABUTALE kupitia hichi kipindi kigumu ambacho anaenda kukipitia.
Sasa nikamwambia Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi. Allah atamfanyia wepesi kwa kila lilokuwa zito. Yote ni mitihani, sisi ni wanadamu, kuna leo na kesho, mitihani ipo.
Asante sana bro.
Inshallah.
Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.